Wavulana 20 wameuawa mjini Goma huku kina mama wasiopungua 5 wamefanyiwa vitendo vya kikatili tarehe 22 Februari 2025, huku hali ya taharuki ikiendelea kuripotiwa mjini humo. Baadhi ya vipeperushi na video clip zimesambaa zikionyesha miili ya vijana hao waliouawa kikatili, huku miongoni mwa watu hao wakikanusha kuwa M23 imehusika kwenye utekelezaji wa mauaji hayo. Miongoni mwa vijana waliouawa na M23 ni vijana wenye umri wa miaka 18 mpaka miaka 25. Nao upande wa serikali wanaendelea kukemea vikali vitendo hivyo, kwani vinaendelea kuzua taharuki kwa wakazi wa maeneo jirani yanapofanyika matendo au vitendo hivyo vya kikatili. Hii ni Moz Public TV, endelea kukaa nasi. Mimi naitwaga Mtu na Nusu.
Bonjour groupe. Ile njo mauaji yenye M23 ilifanya Mgoma jana le 22 ya samedi février na leo le 23 février ya dimanche hapa Goma. Hivi mko sema mshapata wakombozi, oh M23 ni wakombozi, sijui vya wapi. Antuka muone hapa bajene, tunaisha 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 mon cher. Hapa ni entrée du camp. Hii mwili ziko 12 zenye ziko zinaonyesha hapa kwa video. Hizi balikuwa na bakamata bajene wanatosha tosha mu ma parti parti sa vile ma buvette ma fasi fasi tuko kunazoea kwa bajene wanikala ma groupe bana wanawatia fasi moya, bali ba exécuter fasi moya, bakawatia fasi kwenye kuko kihangare mwa hivi kia bâtiment yenye haina haiya yala, bakabapigia pale, bakawapigia masasi pale. Ile ilikuwa vers 14h ya jana. Kisha wakati yenye bakoshamaliza kuexécuter pale, sasa wakati watu bajene wengine wasikia masasi nalia, kisi uko nakimbia banakufatisha lisasi linakuangusha. Njo mamaiti zile zenye unaona pale, zile zenye walikuwa bashatia fasi moja dogo hivi, wanatola bajene wanawaleta wanaenda tia pale, wanatola bajene wanaleta wanaenda tia pale, kisha wanapa exécuter limoya. Kisha wengine wenye watasikia ile masasi huko asema unakimbia, banakufatisha hiyo mkichwa. Toke mamaiti zile zenye ile ni maiti 12 zenye ziko kwanza muka nani kamoya ka bali exécuter fasi moya, balizuia fasi moya. Kisha unatoka pale unarudia nyuma kadogo, utakutana na ingine maiti iko munjia inakuwa 13, na ingine tena kwa mwingine ka avenue mwa hivi 14. Mulupango mwa walingia mwa bakaua, bakaingia mulupango ya mtu ya civil, ya mcivil kwa entrée du camp, bakapiga wawili mule ndani ba garçon. Mwingine alikuwa na kabuvette fille mwa hivi wa mwekunda alikuwa na kabuvette na anatumikisha mle ba travailleur wengine abatosha swate kusuje kuma intérieur, anabaleta wakie tumika. Balikuwa tengeneza mandazi, machapati, kuservir ba client pale juu ni ka buvette mwa hivi anasema njo ka di quartier. Naye bali exécuter mule musika mmoya, naye ashakufa. Fika ku baskuti nako wali exécuter wawili, mmoja balibeba kwa hospitali naye ashakufa na mwingine angali pale maiti. Donc bilan provisoire yenye mimi nasema yenye benye mimi niliona ko hivi na macho yangu biko 20, biko 20 benye M23 iliua jana na leo busubuhi. Ilienda zingira pale kwa baskuti, kulikuwa babibi ya basoda walikuwa wanaonekana mule wa masomo. Asa kulikuwa mvie mwa mwenye anasema akishaona makonvo zishazunguka pale, akasema naingia mu WC na ni basoda benye bashaka jidésarmer, hapana tena mabunduki, bashaka ikala fasi moya. Ule soda wa pale pale kunani ku baskuti ni watoto wa soda swa me habakuwa tena na mabunduki, basha abo haiko baba babo bashaka swate na kufia na kumafro ale. Kisha alisema anatoka nenda ku WC, akaona ah, mbona basoda basha yalala na makonvoi mingi mingi. Efia kusema toke mu WC akakimbia, ile kukimbia mara bakamuexécuter na mwingine aka risasi likamnasa, iko kwa hospitali mesa yashakufa, haezi kuwa na kwa juu masasi ya pale kekunasa uswazi utapona. Njo vraiment au moins mamaiti zenye ziko Mgoma sai ni 20 zenye M23 ili exécuter za basi vile hamuna mwata soda na mumoya. Mon cher, hatuna bakombozi. Kama nasema msema bakombozi njo M23.
Au moins FARDC mara mile mara elfu. Juu FARDC hata usiku ikakukamata inakutana hauna ko kitu kenye wanaweza kukunyang'anya, kenye wanaweza kukupie. Ilikuwa inashindaka inazunguka na wewe mwile busiku, inazunguka na wewe mwile rondo na wasaidia kufanya rondo, sitakuwa asubuhi wanakulibere, unatoka unaenda. Mais hapa betuko navo leo papa, ndugu yangu mgrupe, kama vraiment habaya toka, tuko tunateseka sie wa jeune tunasufrir. Haiko tu hapa. Depuis wanaingia ni mamaiti chaque jour. Chaque jour maiti ziko napatikana Mgoma zenye zilikuwa exécuté na hapa jamaa. Donc vraiment mtuombee me Goma en tout cas hakuna kitu tu tunasufrir. Make Mungu angetusaidia basi umwe kama batapie bapie tu mwe batuachie tu Goma yetu bantu tunateseka moshe.